Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kufundisha dua moja au uradi huu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ukiupata uradi huu, nenda kaufanyie kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni, niombeni nitakujibuni. Kuna sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ili apate kutujibu maombi yetu. Hata kule kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad kwamba ya Muhammad, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa Muhammad, fa idha faraghta, utakapomaliza kuswali Muhammad, fansab, omba dua, wa ila rabbika farghab, na jipendekeze kwa Mola wako unapoomba dua. Kwa dua ni kitu kikubwa sana. Nyuradi ni kitu kikubwa sana, afkari ni kitu kikubwa sana, lakini kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio. Inshallah khair, ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi. Mtume anasema tena, adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo kama ni dua ni ubongo wa ibada, ina maana ibada bila dua haiendi. Sasa leo nitakupa dua hii inshallah, nenda kaisome. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe waliyullah, ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweke ya kwamba yeye ni rafiki yake, ukitaka uwe rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka uwe mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka uwe karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inshallah isome dua hii mara 200. Isome dua hii mara 200 kila siku unapokuwa umeamka usiku wa saa 8. Isome dua hii mara 200 kila siku unapoamka usiku wa saa 8. Allah atakufanyia wepesi, utakuwa rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishakuwa rafiki wa Allah, maana yake dua zako zote unazoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutakabalia. Dua inasema hivi: Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena, uradi unasema huu, uradi unasema hivi: bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi wala haula wala quwwata illa billah. Narudia tena mara tatu kwa usahihi: bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inshallah uradi huu nenda kausome mara 200 kila siku wakati wa usiku wa saa 8. Amka, kisha tia udhu wako vizuri, kisha soma uradi huu mara 200, basi utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa jirani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wali min awliya illah. Fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.